Mama korola korola, embe dodo embe dodo,
Nimelala kitandani.
wanambia niliache rumba. Nimesahau. Jamani, napendeza namna hii. Haya bibi, unaweza kusema chochote? Unaweza kusema chochote? Maanake tukitaka kuondoka anatuambia, mkienda wenyewe askofu ataniulizia hivi, askofu atakumbuka wote sasa. Jamani, tunawapenda, mmetulea sana.
Samahani, huyu ni mtani wangu, ndio maana naleta mbwembwe zote hizi. Kwa kweli mimi nina haki ya kumshukuru Mungu mpaka hapo nilipofikia. Utoto Mtakatifu nilianzia jimbo la Dar es Salaam. Unaanza Utoto Mtakatifu mimi nikiwepo pamoja na Askofu Pengo na Father Timoteo marehemu, ndio tulianzisha utoto Dar es Salaam.
Asante.
Utoto ulikuwa sio kuanzisha kwa urahisi. Dar es Salaam tulikuwa tunaingia kila nyumba kupiga hodi. Jamani, mna watoto hapa, tunawaomba wajiunge na Utoto Mtakatifu. Wale waliokuwa naanzisha sala ya ibada Rozari walikuwa ni watoto kutoka Keko, sio Central. Kwa vile nadhani si
Asante, sema jina lako. Basi picha, jamani, wazazi tukipewa nyumba na watoto tusigeuze kama za kwetu. Huyu mama mtoto wake kasema nyumba hii kaa, basi tumekwenda juzi kabandika picha mume wake ya kwake, hakuna hata ya mtoto. Kwa hiyo imeshakuwa ya kwake, si ndio? Bibi usifanye hivyo.
asante, nashukuru. Yaani ile picha nimeona.
Wewe jitambulishe kwanza.
Bwana nani?
Haya.
Mimi kwa jina naitwa Conrado Mhagama, ni mama wa kutoka Songea. Kwa vile Utoto Mtakatifu uko ndani ya damu yangu.
Haya. Asante jamani, huyu pamoja na umri wake misa za asubuhi hakosi, tuko wote. Kwa subiri, utapigwa nyimbo yako, subiri. Ehe, bibi na wewe useme jina lako na ilikuwa
Mapendo daima, na ndio maana tuko hapa kwa sababu ya mapendo. Mapendo ndio jambo la kwanza. Kwa majina anaitwa Alfonsina Atanasi Ramadhani, mzaliwa wa Kilemera, Miono Kilemera, kanisa letu Mandera ndio nilikotoka. Hapa Bagamoyo nimekuja miaka mingi, mpaka tumejenga Epifania, kanisa mtoto wa kuzaa mwenyewe yule Epifania. Jumuiya ya kwanza ilikuwa Batazari, ndio mimi pale, mpaka kwenye jumuiya mama mlezi, kwenye Utoto Mtakatifu nimeshikwa vile vile tangu nilivyoenda kwenye jimbo Morogoro tarehe 12 mwezi wa 12 2024, mwezi wa 12, kama mnakumbuka, tulienda hija na jimbo kama mnakumbuka, na mafundisho ya hija. Huyu hapa padri, asante sana, umenifanyisha mpaka niko hapa na tunakutana tena. Namkumbuka huyu ndio mwalimu wangu, ndio mwalimu wetu huyu. Tumeenda mpaka Serengeti kuwaona wanyama.
wetu hawa kwa upendo. Ukikaa mjini na ukipenda watoto, macho hayawi mekundu. Ingekuwa kijijini mngeitwa kina nani? Asante dada Mwajuma.
Mwajuma yuko wapi na wewe? Mtoto wa nyumba zote njooni tuungane.
Asante. Kule naona kama hawana amani vile. Kama tuna amani wote, naomba tupunge mikono namna hii. Hebu.
Tupunge mikono namna hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu walau kwa nafasi ya pumzi ambayo ametujalia siku ya leo. Wapo wengi walioshindwa kuiona siku ya leo. Sisi ni akina nani? Kwa lazima tumshukuru Mungu walau kwa nafasi hiyo. Ndugu zangu, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotumia nafasi hii kushukuru Matthew wenu wote mlioona inafaa kuja kushiriki nasi kwenye parokia yetu ya Mtakatifu Benedikti Mdaula. Karibuni sana. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele vya nguvu. Shukrani zangu zingine nizielekeze kwa mkurugenzi wa Utoto Mtakatifu Jimbo la Bagamoyo kwa kukubali walau sherehe hizi zije zifanyike Mdaula. Nakumbuka baba mkurugenzi ana historia na Mdaula. Kipindi akiwa shemasi, na hisi kipindi hicho alikuwa anatumwa na baba paroko wetu, alimtuma kuja Chalinze. Alipomtuma kuja Chalinze, akiwa shemasi kama sijakosea, alikuja kuongoza ibada siku moja, tukiwa hatuna hata kanisa zuri kama hili. Tulikuwa na kanisa letu nyuma ya ile sheli tunayoiona nyuma, tulikuwa na kanisa dogo miaka michache tu nyuma iliyopita. Kipindi hicho kumbukumbu zangu na hatuwezi kumsahau, ilikuwa imetokea ajali ya watu wengi waliungua kwa moto Morogoro, ile ajali ya tenki la mafuta. Ndio kipindi hicho baba alikuwa ni shemasi na alikuja kutuongozea ibada pale kanisani. Akatupa mfano, akasema kwenye ile ajali mtu mmoja ndiye alikuwa shujaa, na shujaa alikuwa ni yule aliyechomoa betri akasababisha moto ukawaka. Kwa hiyo sisi ukiuliza Mdaula wakimuona wao wanamuita mchomoa betri,
Unasikia?
kwa maana ndio mfano aliyotupa, lakini ulikuwa na mafundisho makubwa ambayo hatuwezi kuyasahau mpaka kesho. Unajua mwalimu mzuri na anayefundisha kwa mifano. Ukikumbuka ile mifano unakumbuka kile alichofanyeje, alichokufundisha. Kwa hiyo alitutia moyo, lakini hatukujua kama leo tungekuwa naye hapa akiwa mkurugenzi wa Utoto Mtakatifu kwenye jimbo la Bagamoyo. Tulikuwa kwenye kanisa dogo kiukweli, lakini kupitia neema za Mungu na neema za kupatiwa paroko tuliye naye sasa, walau na sisi tuko miongoni mwa parokia za Bagamoyo na tuko na kanisa walau kwa upande wetu sisi tunaliona ni zuri. Maana wanasema hata mtoto anaamini mama yake ndo mpishi bora kuliko wanawake wote duniani.
Unasikia?
Na baba na mama ndo matajiri kuliko hata Bakhresa, kwa maana ndo wanayemwezesha ale chakula. Kwa hiyo na sisi hili kanisa letu ndo zuri kuliko makanisa yote, kwa sababu hapa ndo tunapopata ibada. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini sio kwamba ni zuri kuliko makanisa yote, lakini sisi tunaliona ndo zuri kadiri ya uwezo wetu. Kwa baba mkurugenzi, tunakushukuru kwa mafundisho ya kipindi kile hadi leo yanadumu kwenye vichwa vyetu. Kingine ni mshukuru mlezi wa utoto dekania ya Chalinze, baba paroko msaidizi wa Bwawani. Tumekuwa naye akutaka kuwa na upendeleo, maana angeweza kusema twende tukafanyie Bwawani kwa sababu yeye kwenye dekania yake naye ana mamlaka, lakini akamheshimu mkubwa wake akasema twende tukafanyie kwa dekani kwenye gorofa. Asante, tunashukuru Mungu na iwe hivyo. Na leo nimesikia tumepata mchango, bahati mbaya nilikuwa nimetoka kidogo. Kiukweli Mungu awabariki sana kwenye zile fedha zenu. Mkirudi mara nyingine ile fedha mlioichanga mtakuta hapa mabadiliko makubwa. Na ninaomba na Mungu akawaguse zaidi kwenye hiyo lipa namba. Hebu tusaidie sisi wana Mdaula, uwezo wetu bado ni mdogo, ila kupitia 100 yako, 200 yako, 500 yako, 1000 yako itafanya siku nyingine tukija hapa pasiwe na jua, tuwe tayari tushapafanya, pana mazingira mengine tofauti. Kwa hizo gharama nyingine ndogo ndogo tutaondoka nazo. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa mchango wenu wa kutuwezesha tuendeleze gorofa letu. Shukrani zangu za tatu na za mwisho ni mshukuru baba paroko Dekano wetu wa dekania ya Chalinze na paroko wa Mdaula, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu na kumwezesha aendelee kuyafanya yoyote yanayowezekana kupitia mkono wake. Naamini yapo ambaye ameweza kuyachangia kupitia sherehe hizi, ingawa hii sherehe imefanywa kwa michango yenu, ila kwa wenyeji wake yako mengi ambayo yamewezekana kufanyika kwa uwezo wake. Tunamshukuru na naomba tumpigie makofi kwa wingi. Mazingira ya Mdaula yamefanywa kuwa ni rafiki na rahisi kwa watu wote kufikika kutokana na jinsi ya maisha ya baba paroko wetu, baba paroko ambaye ni mzee kuliko mapadre wote jimbo la Bagamoyo. Kwa hiyo hapa maisha yetu ni mepesi na ni marahisi, yanafikika. Njoo muda wote utakaribishwa, na parokia yetu iko barabarani. Umepata changamoto barabarani, karibu kanisani, unasali, unamuona baba paroko, unaendelea na safari yako. Mimi namshukuru walau kwa kuwezesha hizi sherehe ziweze kufanyika hapa. Ndugu zangu, muendelee kutusamehe kwa yote ambayo hatukuweza kuyafanya kwa kadiri ambavyo tungeweza kuyafanya. Hiyo inadhihirisha kuwa na sisi bado ni binadamu, wala sio malaika. Ila kwa yale ambayo tumeweza kuyafanya, yaendelee kuwafanya. Wakati mwingine mkijisikia mna uwezo wa kukaribia Mdaula, muweze kukaribia. La mwisho nijitambulishe, nimetambulishwa kama mwenyekiti wa parokia ya Mdaula, lakini pia walau kwenye historia ya jimbo nimebahatika walau kwa kipindi hiki ambacho tunamalizia, mimi ndio katibu msaidizi wa halmashauri ya walei jimbo la Bagamoyo. Kwa hiyo naendelea kumshukuru Mungu walau kwa nafasi hiyo. Kwa hiyo Bwana Kisesa tunakutana kwenye mikutano ya kijimbo na mimi nikiwa kiongozi wake kwa wakati huu. Lakini kwa leo mimi ni kiongozi wangu na nimeshirikiana naye, mwenyekiti mnaye, na kiukweli muendelee kumpa ushirikiano.
Asante.
Mimi kwenye ukweli waga nasema tabia ya binadamu tunamsifia mtu akiwa amekufa. Hakuna marehemu aliyekosa sifa. Tunashindwa kuwasifia watu kipindi cha uhai wako. Kamati tendaji ya jimbo upande wa Utoto Mtakatifu mna umoja, ni jambo ambalo ni zuri. Wamefika hapa wamekuwa wenyeji. Mimi jana nilifika hapa usiku, lakini mambo yao yalikuwa yamekwenda vizuri na wamekuwa wenyeji, sijawasikia walalamike. Kwa hiyo naendelea kuwaombea umoyo wenu muendelee nao. Mwisho niwakaribishe tena Mdaula na niwaombee safari njema wale mtakapokuwa mnarejea majumbani kwenu. Mwenyezi Mungu wa mbinguni awabariki. Asanteni sana.